Nani anamfikia Diamond Platnumz? Nani?
Na yeye ndo alitufungulia njia sisi wote tukafika hapa tulipofika.
Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia.
Shobo kibao nini wewe vipi? Tulia Tanzania, mshabikie msanii wako bwana.
Na juzi jana si watu wamenichamba, oh ulisema Mwijaku hajawahi kupanda ndege na nini kapanda kwenda Mwanza. Ndio ndege yake ya kwanza Mwijaku kwenda Mwanza. Hajawahi kupanda ndege nyingine.
Unasemaje? Sasa unakusema wote inakuwaje siku bahari ikiisha? Sasa unauza vitu vya kitoto hivyo.
Kwa sababu Diamond anapingwa na vichaa. Wale ni vichaa wanapinga, ndio maana wanasema hivyo.
Nakwambia haitotokea, rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Tukerane. Tukerane. Si unakerekwa?
Mimi mke wangu ananipa gari, kanunulia nyumba na sasa amenunulia Kigamboni. Sio mwenzio, tena mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Mambo vipi, naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi, naitwa Maua Sama, M A U A Sama. Unaangalia PTV TZ Tanzania. Unaangalia PTV Tanzania.
Bwana Ezekiel Kamwaga una imani naye kweli kwenye klabu ya Simba kwa sasa?
Nina imani naye sana kwa 100%.
Kwa nini mzee? Zungumza na Watanzania pale.
Kwa sababu kwanza ni msemaji ambaye haji kujifunza kusema, haji kufundishwa kusema, anakuja kutekeleza kitu ambacho alikiacha, sababu alishakuwa msemaji wa klabu ya Simba mpaka akafika mahali akakaimu nafasi ya katibu mkuu wa klabu ya Simba. Kwa maana hiyo Simba anaifahamu. Kwa hiyo haji hapa kubahatisha, anakuja kufanya kazi ambayo anaijua.
Bwana, maoni yamekuwa mengi sana kwamba Ezekiel Kamwaga kwa nini amepewa mkataba huu wa miezi 2? Inakuwaje bro?
Kwanza ikumbukwe kwamba Simba ni taasisi sasa hivi ambayo inaendeshwa kwa utaratibu. Kwa hiyo watu hawawezi wakakurupuka, pamoja kwamba yeye ni mwenyeji, lakini anaweza akapewa nafasi kwa malengo ya muda mfupi na baadaye wataingia katika malengo ya muda mrefu, hataendelea kuwa na ajira yake. Yeah.
Sawa, tunafahamu kwamba Haji Manara alikuwa ni mtu wa mikiki mikiki kweli kweli, alikuwa na hamasa kubwa sana akihamasisha wanachama na mafansi wa Simba kuwa na shamla shamla nyingi sana endapo pindi wakiwa uwanjani. Je, Ezekiel Kamwaga atakuwa na hamasa hamasa kama ya Haji Manara?
Ni kwamba Simba lazima tuelewe kwamba kipindi hiki mtu yoyote akiwekwa kwenye nafasi hiyo, kwa jinsi Simba ilivyo, anafiti. Sasa Haji amekuta Simba iko katika hali nzuri, kwa hiyo na vile vionjo alivyokuwa ameingia navyo vikaendana na Simba jinsi ilivyo. Lakini kama tungekuwa tuna matokeo mabovu, hata kama Haji angekuwa anasema kiasi gani, watu wasingemuelewa. Lakini kwa sababu Simba inafanya vizuri, ndio maana na yeye akaonekana anafanya vizuri. Lakini kama Simba ingekuwa inafanya mabovu, mabaya, alafu Haji akawa anasema sana, mimi nafikiri majibu yake angekuwa ni tofauti na jinsi watu wanavyomuelewa. Lakini kwa sababu Simba inafanya vizuri, uongozi umejipanga, uko imara na uko sawasawa kwa ajili ya kuhakikisha unaleta furaha kwa wanachama, na wanachama wamekubali sapoti ya viongozi, na ndio maana Haji ameonekana. Kwa hiyo hapata kuwa na pengo lolote kwa kuondoka kwake.
Lakini inasemekana kwamba mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba mpaka sasa mmepoa kweli kweli kwa sababu Haji Manara kasimamishwa.
Hapana, tumekuwa watulivu kwa sababu tumemfunga mtani. Kwa hiyo tunafurahi kimya kimya kwa sababu tumeenda kumpiga mtu kando ya mji. Tunafurahi kimya kimya, sio kwamba tumepoa. Ukimya huu ni kwa ajili ya furaha, kwa sababu mtani juzi kafa. Kwa hiyo hawa si burudani tu, tugombane kwa ajili gani? Kwa hiyo sisi hatuko kwa ukimya tu kwa sababu ya Haji, tuna ukimya kwa furaha baada ya mtani kuchukua kipigo.
Ezekiel Kamwaga aongeze kitu gani kwa sababu ameshaingia sasa kwenye klabu ya Simba?
Mimi nafikiri Ezekiel Kamwaga hana cha kuongeza isipokuwa ajitume tu katika nafasi yake kama msemaji. Na ninaamini kabisa kwamba Ezekiel Kamwaga hendi kusema ya kwake, anakwenda kusema alichotumwa na uongozi, nenda kaseme kwa nafasi yake yeye. Baada ya viongozi kukaa, wakishakaa wakijadiliana lile ambalo linatakiwa litoke kwa umma, ndio yeye anapewa nafasi, anaambiwa nenda kaseme hili.
Inasemekana kwamba bado vuguvugu linaendelea kati ya Haji Manara na mwanadada huyu Babla. Ni kweli?
Sasa kama yeye kaondoka, vuguvugu liko wapi? Maana vuguvugu inatokea kama yule mtu yupo. Kama mtu keshaondoka, vuguvugu linabaki la nini? Hakuna vuguvugu hapa, ni burudani tu.
Manara alisema kwamba Babla nitakuonesha.
Sasa si anamuonyesha kama anaondoka. Ndio hivyo tumemwona anaondoka. Kama mimi naondoka, ndio hivyo kishatuonyesha anaondoka.
Kama alijitabiria Haji Manara kuondoka Simba.
Alijitabiria kwamba nitakuonyesha, ametuonyesha leo na mabegi yake, anafunga safari. Kwa hiyo tumemwona.
Manara anaweza kuwa yupo kwenye hali gani kwa sasa? Maana imekuwa ghafla kweli Simba kumleta msemaji mwingine.
Swala la Manara kuwa na hali gani hiyo ni yake yeye mwenyewe, sisi ambayo hatuhusu kama Simba. Sisi tunaangalia Simba yetu jinsi hapa ilipo na tunajipanga kwa mashindano yanayokuja kwa ngao ya jamii, na tunajipanga na mashindano ya shirikisho barani Afrika kwa sababu sisi ni wawakilishi katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, na tunaandaa nani atachukua nafasi yetu ya kwenda shirikisho, sababu sisi ni mabingwa wa vikombe vyote vitatu. Mabingwa wa ngao ya hisani, ni mabingwa wa ligi kuu na ni mabingwa wa FA. Kwa maana hiyo sisi kuna mtu ambaye atachukua nafasi yetu badala yetu, kwa sababu hatuwezi kushiriki makombe yote mawili. Kwa hiyo tutaangalia ni nani atapata hiyo nafasi ili tuende naye.
Simba miezi miwili bila Haji Manara. Bwana bro, mambo vipi?
Ni kweli kwamba Manara Haji kutoka ni vyema kwa sababu moja, si mtetezi wa haki katika klabu ya Simba.
Kwa sababu gani?
Sababu hivi yeye ni kiongozi ambaye ni ndumia kweli. Hatumuelewelewi kwamba yuko Simba au Yanga. Kwa sababu yeye alikuwa ni msemaji tu, kama msemaji, kama hivi tunavyosema hivi. Unaona? Kwa hiyo kwenye chama la Simba, nani klabu ya Simba inajiwezesha kwa sababu tuna wachezaji wanaocheza vizuri, inafanya vizuri, sisi washabiki tunaipenda. Kwa hiyo Haji Manara hata akiondoka, msemaji mwingine anaweza kupatikana akasema yale alivyokuwa anasema kwa usahihi. Kwa hivyo ile ni ajira kama ajira zingine.
Naona jamaa hapa tayari kitu chekundu kinapepea. Bwana.
Hii hapa. Hii hapa.
Hii Morrison aliyovaa hii. Morrison kavaa kichwa.
Oya oya oya.
Niambie.
Kawaida.
Kama kawa baba.
Mzee umetia uzi kichwani.
Nimetia uzi natoka.
Manara yupo Simba sasa.
Hata kama akiondoka kwa kwetu sisi bwana ni furaha tu. Hatuna shida.
Inasemekana kwamba mashabiki wa Simba mtammisi Haji Manara, miezi miwili hayupo Simba sasa.
Sio kumisi tu, yani kwamba sisi bwana kazi yetu sisi ni kutafuta tu kile ambacho tunakihitaji na chochote kitakachokuwepo sisi kwetu ni faida kwetu, sawa. Kwa kuondoka kwake kwamba kwetu sisi sio kero. Umeona kama amefanya makosa na yameonekana ni makosa, sisi hatumhitaji. Watapatikana wengine na wasemaji ni wapo, sawa, ni wapo wengi sana. Kwa hiyo shida.
Lakini kipita mitandaoni maoni yamekuwa mengi kwamba mashabiki wa Simba mmewacharukia viongozi wa Simba kwamba wamekurupuka kumuondoa Haji Manara.
Watu ambao haijui Simba, sawa, labda wanaweza kachagua kama hivyo kwa sababu mtu anakuwa anaangalia labda mtu mmoja mmoja, lakini sisi hatutazami mtu mmoja, sawa, hususan kwa timu kubwa kama Simba hatumwangalie Haji Manara peke yake, sawa. Watu wapo wengi, kwa watu tegemezi kwamba sisi sio watu hatujamtegemea Manara peke yake. Wapo wengi, ndio maana amekaa pale Simba, sawa. Ni msemaji kama wasemaji wengine, lakini wapo wengi watu wa kufanya vitu kama hivyo, ni wengi mno.
Sasa kwa nini uongozi wa Simba umempa EZEKIEL KAMWAGA miezi miwili?
Sasa hiyo hapo wameweka kwa sababu kwa muda mfupi labda pengine wana maandalizi mengine ya kumtafuta msemaji mwingine. Labda hivyo. Mimi naona hivyo.
Simba haitayumba kweli bila Manara?
Ni Simba juu.
Kuyumba?
Haiwezi kuyumba hata kidogo.
Kabisa.
Juu Simba, Simba shujaa, Simba bingwa.
Poteza Manara.
Manara haina shida. Kupotea kwake haina shida. Sisi tupo juu siku zote.
Haji Manara alifanya kosa gani hadi mpaka sasa hayupo Simba kwa muda wa miezi miwili?
Hiyo mpaka tunaenda kwamba labda tunaenda kucheza mchezo wa FA, sawa Amestopisha labda kwamba kuna changamoto labda zimeonekana kwamba labda kuna makosa ambayo ameweza kuyafanya. Kwa hiyo hapo kwamba viongozi kumsimamisha hata kwenda sehemu, maana yake unajua kabisa bwana anakaa kwa chiza, yani wanamchunguza, sawa. Kumchunguza kwake kama wameona amefanya makosa mengi, acha aondoke.
Sawa, naona kuna jamaa anasema Simba itayumba, ngoja.
Sana, Sana.
Bwana.
Simba ro sana. La sana.
Hata jezi za Yanga hazitoki.
Kwa nini?
Hawanunui, wanaziogopa. Wanayanga wenyewe wanazikwepa.
Nani anamfikia Diamond Platnumz? Nani?
Na yeye ndo alitufungulia njia sisi wote tukafika hapa tulipofika.
Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia.
Shobo kibao nini wewe vipi? Tulia Tanzania, mshabikie msanii wako bwana.
Na juzi jana si watu wamenichamba, oh ulisema Mwijaku hajawahi kupanda ndege na nini kapanda kwenda Mwanza. Ndio ndege yake ya kwanza Mwijaku kwenda Mwanza. Hajawahi kupanda ndege nyingine.
Unasemaje? Sasa unakusema wote inakuwaje siku bahari ikiisha? Sasa unauza vitu vya kitoto hivyo.
Kwa sababu Diamond anapingwa na vichaa. Wale ni vichaa wanapinga, ndio maana wanasema hivyo.
Nakwambia haitotokea. Rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Tukerane. Tukerane. Si unakerekwa.
Mimi mke wangu ananipa gari, kanunulia nyumba na sasa amenunulia Kigamboni. Sio mwenzio tena, mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia PTV TZ Tanzania. Unaangalia PTV Tanzania.